Ya, tunawasha microphone. Habari za saizi wapenzi na wafuatiliaji wa kipindi cha Mr. Maodds, Mr. Maova. Ndugu zangu, mimi leo nimekuja na mbinu nyingine tena. Mbinu hii itakusaidia wewe kupata both team to score. Both team to score, yani timu zote mbili kufungana. Unajua watu wengi sana huwa wanafeli sana kuzitabiri timu zinazoweza kufungana, lakini leo mimi nakuja na kambinu fulani hivi ambako hako kambinu ukikafanyia kazi lazima mechi zako zitakuwa zinafungana. Mbinu hii mimi ninayokupa, twende pamoja. Lakini kabla ya kuendelea, kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, subscribe tu ili uwe unapata vitu kutoka chaneli hii bila wasiwasi. Watu wengi kwenye grupu langu la WhatsApp wanafurahia mbinu hizi na zinawaokoa sana, na ndio maana nimekuja huku YouTube pia kwa wale ambao watapata bahati ya kunipata, basi naamini na wenyewe wataendelea kufurahia. Mbinu hii ninayokupa ni hii. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na BetPawa, kwa sababu mbinu hizi ziko BetPawa. Ukizipeleka sehemu nyingine hazifanyi kazi, labda uanzie BetPawa alafu ndio uende kwenye betting zako zingine, kama unatumia labda Sportbet, Wasafi Tembo Bet ama sijui Hela Bet, Gwala Bet, basi huko ndio utapeleka, lakini anzia BetPawa kwanza. Hii kanuni inapatikana BetPawa. Kwa hiyo anzia BetPawa kwanza, alafu ukishapata majibu ya BetPawa ndio yahamishie kwenye betting zako zingine, ndio unaweza ukawa umepata bahati hiyo. Kanuni yangu leo ni kwamba nadhani unaona hivi vipengele vya full time, half time and full time. Hiki kipengele cha half time and full time kuna namba ambayo unatakiwa uipate. Njoo kwenye market hapa, sema mimi nimeweka lugha ya Kiswahili, kipindi cha kwanza na vipindi vyote. Unakuja hapa, ukishakuja hapo, niwacholee kwanza.
Kama huna urafiki na unatamani mapenzi matamu,
Kidogo, sorry kidogo, mambo ndio kama hivyo, mambo ndio kama hayo ndugu zangu. Mambo ndo kama hayo, ngoja tuchore ili uelewe. Sema nimeweka lugha ya Kiswahili, nimeweka lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unakuja hapa ulipoandika kipindi cha kwanza kaweka mkato, afu vipindi vyote. Kwa ukishakuja hapo unabonyeza hapo, alafu una apply hapa. Ukisha apply zitakuja hizi markets. Sasa kwenye hizi market hapa kuna 11 x1 12, alafu hapo kuna x1 xx x2, alafu kuna 21 2x 22. Sasa sisi tunakuja kwenye 2x, sisi tunakuja kwenye 2x, kwenye 2x hapa. Hapo ndipo leo kwenye tageti yetu. Sasa basi kuna namba ambayo tunatakiwa tuitafute hapo kwenye 2x, ambayo hiyo namba tukiipata ndiyo ni namba ambayo inafunua timu hizi mbili kuwa zitafungana. Twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Ngoja hiyo namba niipate, afu nitakuonesha na wewe sasa uitafute.
Twende pamoja, twende pamoja. Unajua siku zote kwenye mafanikio huwa kuna vitu havionekanagi kwa haraka. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, tafuta, hata kama ukipata mbili au moja, ama ukikosa kabisa basi. Ukikosa kabisa basi naweza tukatafuta siku nyingine. Tuangalie. Ngoja tuangalie hiyo namba, tuiangalie hiyo namba ambayo tunahitaji, tuiangalie hiyo namba tunayohitaji, tuiangalie hiyo namba tunayohitaji. Okay. Sorry kidogo hapa, mambo yanaingiliana ingiliana. Sorry kidogo hapo, mambo yanaingiliana ingiliana. Okay. Nimependa tu kusema kwamba kanuni yetu ya leo ni kwenye full time and half time, half time and full time. Alafu baada ya hapo unakuja kwenye kitufe cha katikati chenye 2x. Lakini katika hiyo 2x kuna namba muhimu sana, natakiwa nikuoneshe hiyo namba ambayo ukiiona basi hiyo namba inakuletea both team to score kwa 100%. Yaani sio kwa 2% wala 3, kwa 100%. Namba yenyewe ni hii hapo. Namba yenyewe ni hii hapo. Namba yenyewe ni hii hapa. Sikiliza ndugu yangu ama mwenzangu wa kubeti. Hii 2x yenye odds 17.00. Hii odds 17.00 ina maana kwamba hawa watu wawili ama hizi timu mbili kupata goli ni rahisi sana, yaani 1-1, 2-2, ama sijui 3-3 au 2-1 inawezekana. Sasa basi, wewe usio na mambo mengi ya kutaka kujaji kwamba kwa nini X2 yenye odds 17.00, kwa nini ifungane? Yaani wewe usijaji yoyote. Hii ni mbinu, hizi ni kanuni, na sisi ndio wataalamu wa kuzisoma odds zinavyopangwa na timu husika zinavyocheza. Kwa hiyo sasa twende pamoja, fungua BetPawa, nenda kwenye market ya half time and full time, alafu chagua X2, hiki kitufe cha katikati. Ukishachagua hii 2x, tafuta 2x yenye odds 17.00. Alafu baada ya hapo ukishaipata kama tulivyoipata hiyo, kama tulivyoipata hii, mimi najua na nimetafuta zingine sijaziona. Kwa hiyo nimepata moja tu hii. Unalizika na hiyo moja, najua odds zake zitakuwa ni nyingi. Sasa baada ya kuipata hii, unaenda sasa kwenye both team to score. Kwa hiyo unaibonyeza hii timu katikati hapa. Ukishaibonyeza hii timu hivyo, unakuja kwenye both team to score. Yes, yani timu mbili zifungane, ndio unabonyeza hapo. Tayari hapo una odds 1.91. Ni nyingi sana. Kwa wale ambao wanaweka hela ndogo wanaweza kaona hii odds ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Lakini kwa wale wanaweka hela nyingi, hii odds ni kubwa sana. Na ni ushindi ni uhakika. Mimi nikikuwekea hapa, ngoja nikuwekee 50,000. Watu wenye hela zetu uone.
Kiwekea 50,000 hapa, nimeona kama inakuja 90,000. Kwa hiyo 40,000 nzima ni za bure kabisa nazipata. Ila kwa leo unaweka hela ndogo, kwa hiyo odds anaweza kukwambia da, hiyo odds ndogo sana, huyu bwana huyu kanuni yake ni mbovu, kwa sababu anaweka shilingi 100. Kwa mtu mwingine anaweka gari 250, nisha kumuona mtu anabeti kwa 250. Sasa ukiweka 250 unapata 400. Unafanya kazi gani? Hapo bado MB, usumbufu wa simu, si nini. Wewe unaweka 250. Tena hii sio 250, hii 2500 hii. Hii ni 2500. Ukiweka 250 unapata 450. Kuna wengine wanabetigi wanaweka 600. Sasa ukiweka 600 unapata buku. Yaani hapa hamna, yaani hapo unakuwa ubeti, unamaliza unachezea tu MB zako mwenyewe. Kanuni kama hizi zinawafaa wale watu wenye hela ndefu ndefu, kwa sababu kanuni yenyewe imejificha. Kwa mfano kama hapa tumepata moja tu. Kwa hiyo hapa unachukua unaweka zako 50,000 kama una hela za kutosha, basi hata kama ni maskini sana weka basi hata 25,000. Angalau ndio utajua wewe ni mtaalamu wa kubeti. Angalau ukiweka 25,000 si umeona unapata 45,000. Hii ni nyingi, maana hapa ina maana kwamba umepata nusu ya hela yako angalau kidogo. Kwa hiyo ukiweka hapo ukipata 45,000, kesho tena nikakupa kanuni nyingine, ukapiga ukapiga, baada ya mwezi wewe ni tajiri, una mapikipiki, una bajaji. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio kanuni yangu ya leo. Basi endelea kusubscribe. Watu nilionao kwenye WhatsApp wanapata raha sana, kwa sababu kuna wakati mimi YouTube siingii kabisa. Kwa hiyo walioko kwenye WhatsApp kwenye grupu langu wanaenjoy kila siku, wanapiga mahela. Comment hapo, like na kushare, tuendelee kupata mambo mazuri zaidi.